Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo nipata nafasi ya kwenda kucheki mzigo huu wa Superman ambao ni movie ya kwanza kabisa yani katika ulimwengu wa DCU chini ya mchizi wetu huyu James Gunn. Na kwa ujumla naweza kusema yani movie ilikuwa iko fresh yani. Yani kwa binafsi mimi nimeipenda hii movie, ila kuna baadhi ya watu yani hawatoipenda hii movie, especially kwa washikaji ambao wamekulia na ile movie ya Superman inaitwa Man of Steel ambayo ilikuwa chini sasa jamaa mmoja anaitwa Henry Cavill. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo naweza kusema yani Superman ambaye tumemuona hapa sasa katika hii movie ya James Gunn, umeona yuko tofauti kabisa na ule Superman umeona ambaye tumemuona katika movie ya Man of Steel. Kwa in short sasa kama wewe yani movie yako ya kwanza kabisa yani katika ulimwengu wa Superman ilikuwa ni movie ya Man of Steel, basi movie sasa yani ya Superman hautoipenda sana yani. Yani kuna vitu ambavyo utavipenda ila Superman kama Superman yeye kama yeye yani umeona hutompenda kwa sababu Superman yani ambaye tumemuona hapa yani iko tofauti kwa sababu yani alikuwa hana darkness ambayo tumeiona katika ile character Superman ambayo tumeiona katika movie ya Man of Steel. Yani in short huyu Superman wetu huyu ambaye yupo katika hii movie James Gunn alikuwa kamtengeneza katika mandhari fulani ya ubinadamu yani. Yani in short yani ameweka weakness nyingi yani umeona kwa huyu jamaa. Na sababu kubwa kabisa yani naweza kusema yani James Gunn kaamua kumweka umeona Superman katika hali ya weakness fulani au udhaifu fulani, ilikuwa ni kwa sababu ya asili yake yani. Yani asili yake naweza kusema ni wale waandishi umeona ambao walifanikiwa kuiandika character ya Superman umeona miaka fulani hivi ya zamani, umeona waliandika character yani katika idea fulani kama mtu ambaye yani yuko pale kwa ajili ya kusaidia watu wadhaifu yani, umeona mpaka hapo. Na vile vile kwa washikaji ambao yani wanaijua vizuri character ya Superman ni kwamba yani jinsi ilivyoandikwa iliandikwa yani katika mfumo fulani hivi wa kisiasa yani. Yani in short wale washikaji ambao waliandika kipindi kile yani waliandika katika mandhari fulani hivi ya vitu ambavyo vilitokea katika vita vikuu vya pili vya dunia yani. Kwa kama una idea vizuri kabisa vitu gani ambavyo vilitokea katika vita vikuu vya dunia, na vile vile pia kama unajua asili ya waandishi ambao waliandika hii character ya Superman, basi bila shaka yani hii movie ya Superman utaweza kuipenda yani. Umeona mpaka hapo. Na vile vile naweza kusema yani swali jingine labda, je, huyu Superman ambaye nimemuona hapa ndio Superman bora zaidi umeona katika ulimwengu wa movie za Superman? Binafsi yani sidhani yani. Umeona mpaka hapo, kwa sababu mimi hadi sasa yani nimeziangalia movie nyingi sana za Superman, ni kuanzia Superman wa zamani yule ambaye alifariki dunia Christopher Reeve, na vile vile pia Superman ambaye tumemuona katika movie kama Superman Return, na vile vile pia Superman ambaye tumemuona katika TV show ya Smallville, na vile vile pia Superman ambaye tumemuona katika movie za Snyderverse, na vile vile Superman ambaye tumemuona katika TV show ile ya Superman pamoja na Lois. Na kwa naweza kusema mimi kitu kimoja kwamba katika Superman wote ambaye namkubali binafsi yani ni Superman ambaye nimemuona sasa katika ile TV show ya Superman pamoja na Lois. Kwangu mimi naamini yani yule Superman ndio Superman bora zaidi yani. Na vile vile pia hii movie yetu sasa ilikuwa sio origin story yani. Kwa sababu tumezoea mfano katika ile movie ya Man of Steel tulipata origin story yani Superman alikuwa ni nani, katoka wapi, kazaliwa wapi. Kwa katika movie yetu sasa imeona James Gunn yani kaanzia mbali kidogo, yani kaanzia yani Superman akiwa kama na miaka kama 30 hivi, umeona? Yani ilikuwa imepita takriban miaka 30 tangu Superman au Kal-El umeona kuingia umeona ndani ya ulimwengu wetu, dunia yetu hii, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo yani ni movie ambayo yani itaanza kuelezea dynamic ya maana zilizopo kati ya Superman pamoja na Clark Kent yani, umeona, yani wale character ambao tumewazoea katika ulimwengu wa movie za Superman. Na vile vile pia humu ndani kama nilivyosema, yani character ilivyoandikwa miaka fulani ya zamani na wale waandishi wa kwanza kabisa waliandika character yani kwa ajili ya kusaidia watu wadhaifu. Kwa hiyo humu ndani sasa humo James Gunn kuna vitu fulani vya politics au vya siasa kaviingizia yani, umeona, na hivi vitu vina connection kubwa sana na maisha ya Wamarekani, umeona, nchini Marekani. Yani ile issue kama za immigrants, za wageni, bla bla bla, umeona vurugu za hapa na pale. Na vile vile pia humu ndani pia kuna connection umeona ya Marekani na vitu ambavyo vinaendelea sasa umeona katika Mashariki ya Kati huko. Yani kuna issue fulani ambayo kwa sasa siwezi kuzizungumzia kwa sababu tunajua yani ni issue ambayo ni very hot yani very very hot yani umeona katika ulimwengu wa media hizi. Kunaweza nikataja kitu hapa ikawa balaa yani. Ila jua humu ndani yani James Gunn kaingizia ingizia issue fulani za siasa kwa sababu yani huwezi kuepuka siasa umeona katika ulimwengu wa movie za Superman, umeona mpaka hapo, au in short katika ulimwengu wa comics, sababu comics zote hizi ambazo tunaziona ni siasa tupu yani, umeona mpaka hapo. Na issue nyingine ambayo naweza kusema yani Mtu ambaye anaweza kusema yani alikuwa iko vizuri zaidi yani, umeona, ni jamaa mmoja anaitwa Mr. Terrific. Yani kwangu mimi mchizi yani, umeona, ni mchizi ambaye tulikuwa tutegemee vitu vingi sana kumuona, umeona, ila humu ndani mchizi kajitahidi yani, umeona, yani kajitahidi katika kila scene ambayo tumemuona mchizi alikuwa na ile nasaba fulani ambayo ilikuwa iko tofauti yani. Kwa hiyo mchizi humu ndani kacheza vizuri kinoma. Na vile vile pia hii movie yani itakuja kuwa na connection, umeona, au in short ina connection na ile TV show ambayo tumeiona ya animation inaitwa Creatures Commando. Kwa kama ulicheck ile TV show ya Creatures Commando, basi kuna kama mwendelezo fulani humu ndani yani, umeona. Vile vile pia kuna connection na movie ya Suicide Squad, umeona mpaka hapa ni kama mwendelezo ndo mule mule. Na vile vile pia kuna connection ya TV show inaitwa Peacemaker. Kama share kucheck TV show ya John Cena, umeona mpaka hapo. Kwa ni mule mule yani. Umeona. Kwa James Gunn yani, umeona hii movie ya Superman ni movie ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa DCU chini ya James Gunn, ila vile vile pia yani tunaweza kusema ni James Gunn anajaribu kufanya connection ya kila kitu yani katika ulimwengu wa DCU. Na kama tunavyofahamu hii project itakuwa ni project ya takriban miaka kama 10 hadi 15 yani. Kwa in short yani tutaona vitu vingi sana. Na vile vile pia Superman yani, na vile vile pia jinsi tulivyomuona Superman katika movie yetu yani movie jinsi ilivyoanza, alianza very slow yani ubinadamu ulikuwa mwingi, ila baadaye kabisa sasa yani kama lisaa moja la mwisho kabisa au nusu saa mwisho kabisa yani taratibu tukaanza kumuona Superman mmoja ambaye ni mpya, ambaye anafanana fanana kidogo na ile character ya Superman ambayo tumeiona katika movie ya Man of Steel. Kwa in short yani naweza kusema yani hii character ya Superman umeona kuanzia movie ambazo zinafuata ambazo tutaziona katika ulimwengu wa DCU, maybe kuna uwezekano mkubwa kabisa tukaanza kuona yani ile haiba ile au ile darkness ambayo tumeiona katika character ya Superman ambayo tumeiona katika movie ya Man of Steel. Kwa in short yani naweza kusema yani hii movie inaweza ikawagawa watu yani. Yani kuna watu ambao wataipenda hii movie na kuna watu ambao hawataipenda hii movie. Kwa wale mafani sasa wale ambao walikuwa wanampenda sana Henry Cavill katika movie ya Man of Steel, bila shaka hii movie yani sidhani kama wataipenda sana. Ila kama wewe ni mpenzi yani wa Superman kama Superman katika movie zote ambazo umezicheki, TV show kama Superman pamoja na Lois, basi hii movie yani utaipenda fulani hivi yani utaipenda. Na vile vile pia humu ndani yani kuna vitu vingi yani. Yani kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia, mambo ya metahumans, kuna ma physics humo ndani. Yani kuna issue kibao yani. Ila issue zote ambazo nimeziona humu katika hii movie yetu yani ni issue ambazo pia tumeziona sana yani katika TV show ya Superman pamoja na Lois. Kwa in short yani kama unataka kujua vizuri ulimwengu wa Superman vizuri kabisa yani anza kuangalia TV show ya Smallville, ila sio lazima uimalize. Ila vile vile yani umeona angalia TV show ya Superman pamoja na Lois. Kwangu mimi ile ni best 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 yani version ya Superman. Kwa sababu mule ndani yani tulipata story mbalimbali na vile vile pia tulimfahamu vizuri Superman, umeona, katika side nyingine ya ubinadamu wake yani. Kwa hiyo unaweza kusema yani movie ilikuwa tamu, umeona, yani ni movie ambayo yani utaenjoy zaidi kama ukiangalia katika theater, na ilikuwa fresh yani maybe 8.5 juu ya 10 sio mbaya yani. Kwa hiyo kesho nitaangalia kwa mara ya pili, baada ya hapo sasa nitakuja kuwapa feedback.